Tulio nao bure. Leo tunamwambia Jehova apewe sifa, na ninaamini kwamba na wewe mahali ulipo ni mahali pazuri sana ambao Mungu ametaka kwamba uwe na kuanza programu hii. Natumai uko salama. Ambia mtu karibu yako aikae vizuri kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu liko hai, neno la Mungu linaweza, neno la Mungu lina matumaini. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Nataka nihubiri neno la Mungu
I want to preach the word of God today.
kwa topic ambayo inasema nani alikuuza
The topic says who sold you
na nani alikununua.
and who bought you back.
Nani alikuuza na nani alikununua?
Who sold you and who bought you back.
Katika kitabu cha Mwanzo
In the book of Genesis
37 mstari wake wa 27
37 verses 20, 27
mpaka 29.
up to 29.
Ninaamini Mungu atakubariki.
I believe you'll be blessed by the word.
Nasoma katika jina la Yesu.
I speak in the word in the name of Jesus Christ.
Haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Ishmaeli, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande 30, kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Hiyo ndiyo topic yangu
That's the topic for today.
ambayo inasema nani alikuuza na nani alikununua.
That says who sold you and who bought you back.
Maana kuna biashara ya kuuzwa na kuna biashara ya kununuliwa.
Because you can be sold and you can be bought back again.
Ndiyo ninataka niongee neno hili kwa urefu na upana
I want to speak this word in the breadth and the width for this special season of Passover.
kwa msimu huu tuko ndani, msimu wa Pasaka. Haleluya.
Amen.
Pana mtu ambaye ameitwa Yusufu.
There is a man who was called Joseph,
Alizaliwa katika nyumba ya Jacob.
and he was born in the house of Jacob,
Na Yusufu alikuwa na ndoto katika maisha yake.
and he had dreams in his life.
Na ndoto ile ilikuwa ya kufanya dunia inyenyekee mbele yake.
And he got one dream where the world was supposed to submit to him.
Ndugu zake, baba yake na mama yake wanyenyekee mbele yake.
His brethren were supposed to submit to him.
Lakini ndoto zake zilileta shida kwa ndugu zake.
But these dreams brought troubles for him and his brothers.
Na wao walimgeuza jina wakamuita Bwana Ndoto.
And they named him or nicknamed him the Dreamer.
Kwa sababu ya ndoto zake jina lake likageuka.
Because of his dreams, his name was changed.
Nikaelewa ukiwa na maono huwa watu wanakugeuza, watakuita majina ambayo si majina yako.
I understood if you have vision, people change you. People give you other names.
Mara wakatokea wakaamua ili kwamba wamchukue Yusufu wamweke katika birika,
And they came out for him. And they decided to take Joseph and place him in a pit
wamuzike, niseme hivyo, wamtupe bado angali hai.
or bury him as he was alive.
Wakamweka katika birika, na wakati huo walikuwa wamemtoa nguo zake, walikuwa wamevua nguo zake na kwenda kuzipaka damu ya mbuzi, kutangaza ya kwamba Yusufu amekufa.
And they threw him in the pit. And they had already stripped the clothes from him. They had taken off his clothes and applied the blood of a goat, so that his father thought that he was dead,
Na waliongea wakasema, tuone ndoto zake zitaishia wapi.
so that we can now see where his dreams will take him.
Kumbe vita hii yote ni kwa sababu ya hiyo ndoto.
So that meant that these battles were about the dreams.
Nao walikuwa wamemweka kwa shimo kutaka kufa ya Yusufu.
And they placed him in that pit so that he can die.
Lakini Mungu ambaye anajua ndoto alikuwa ameweka uzima wake kuwa hai.
But the God who knew of dreams had kept him alive.
Pakatokea wafanyabiashara ambao waliitwa Waishmaeli, wakapita kwa njia hiyo, wakaongea wakasema, tumuuze kwa Waishmaeli.
And there are people who came who were called Ishmaelites. They were passing on that route, and they spoke and said, let us sell him to the Ishmaelites.
Akageuka biashara kwa Waishmaeli.
He turned out to be a business.
Alafu wakapokea pesa kwa mikono ya Waishmaeli.
They received money from the Ishmaelites, and they took his Joseph,
Waishmaeli wakamshika Yusufu, wakaenda naye kwa kufanya biashara.
and they sold him to the Ishmaelites.
Na Yusufu alikuwa mtu ambaye ana ndoto.
Joseph was somebody who dreamt.
Mungu alimhesabu kuwa minister, lakini ndugu zake walimfanya biashara.
God counted him as a minister, but his brothers turned him into a business because
Na kwa sababu aliingia kwa mikono ya wafanyabiashara wa kuzunguka, alafu waliishi maisha ya kumzunguka na Yusufu, na hakikisha kwamba hana vazi, maana hata na Yesu walimtoa mavazi, na maaskari wakapiga kura kwa hiyo mavazi.
he got into the hands of those Ishmaelites. They were traders and they moved around with him, and he didn't have any clothes. Also, Jesus Christ was stripped of his clothes by those soldiers who cast lots.
Na wakati huo mbele ya Pilato mbele ya Kayafa, Yesu alisumbuliwa.
And that time, Before Pilate, before Caesar, Jesus was harassed from door to door,
Walikuwa wamemuingiza mlango kwa mlango, na watu walisema auawe na afe, na damu yake iwe juu yetu.
but people said they want him dead and let the blood be upon their lives.
Na damu ya Yusufu pia
But Joseph's blood
walitaka iwe juu yao, lakini hakuna aliyeweza kumwangamiza.
was also upon his brothers. But there is no one who was able to destroy him.
Niongee na mtu ya kwamba hata kama wanakuuza, hata kama uko kwa mikono ya wale ambao wamekuuza, maana ndugu zake ndio waliingia kati kwa kumuuza.
Let me speak and say, even if they sell you, even if you're in their hands, the hands of those who will sell you, because his brothers were the ones who sold him.
Na niliongea na mtu nikasema, ukiuziwa na ndugu zako, ndugu zako wakikuingilia kwa maisha, hao watu watakusumbua.
And I said one time, if you are sold out by your brothers, if they come against you in life, they can disturb you greatly.
Maroho za kifamilia, mapepo za kifamilia zikifuatana na maisha yako huwa zinakusumbua.
The spirits in the family, the demonic spirits in the family, if they follow up your life, they'll disturb you greatly.
Lakini kwa Pasaka hii ninatabiri kama nabii, hawatakuweza kwa jina la Yesu, hawatafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
But in this Passover season, I prophesy as a prophet, they will not be able to destroy you. They will not succeed in their plans.
Ninaongea, ninasema Waishmaeli wakavuka mipaka, wakaingia Misri, wakaenda pamoja na huyu mtu wa upako na huyu mtu wa mafuta, na wala hawakujali mafuta yake, na wala hawakujali ndoto zake, wakaingia naye mpaka kwa nyumba ya Potifa, naye wakamuuza kama mfanyakazi wa nyumba, wakamwona kama mfanyakazi wa nyumba.
I'm speaking and saying, Ishmaelites crossed the borders and they went into Egypt. They went together with this Joseph who was anointed, but they didn't care about his anointing. They didn't care about his dreams. They got in with him into Egypt, up to Potiphar's house, and they sold him as a slave in the house. They took him as a slave.
Lakini Yusufu, Mungu alimwandika kuwa minister, Mungu alimwandika kuwa na ndoto.
But Joseph, God had appointed him as a minister. God appointed him as a dreamer.
Mungu aliona ya kwamba kuna watu watainama, lakini shida ya mandugu, nasema shida ya mandugu, hawakujua hiyo neema, wakaona ni biashara, wakaona wamsumbue, wakamuita bwana ndoto.
God saw there are people who would bow to him, but the brothers didn't know he was anointed. They thought it was business. They thought they could disturb him. They called him the dreamer.
Lakini hata kama ni hivyo, ndoto haikuisha.
But even if it was that way, dreams did not end.
Ninajua ya kwamba Mafarisayo, ninajua ya kwamba Masadukayo walijua watamaliza Injili, wakimkamata Yesu watamaliza Injili.
I know the Pharisees, I know the Sadducees knew they could destroy the gospel when they caught Jesus. They thought they would end the gospel, but Jesus, even if he was killed,
Lakini Yesu hata kama aliuawa, hata kama aliuliwa, Yesu yuko hai na Injili iliendelea hata saa hii.
Jesus is alive. And the gospel went on up to now.
Mimi ninaihubiri, ukatae uitike, Injili inahubiriwa.
He is still preaching, whether you want it or not, the gospel is being preached.
Ukimbie kanisa, ubaki ndani ya kanisa, Injili inahubiriwa.
If you run away or not, the gospel is going on.
Wewe ukatae, Kimbulungu atahubiri, MGC itahubiri, na bado Mungu ametubariki.
Whether you like it, Kimbulungu is going to preach, MGC is going to preach, and God is blessing us.
Hata kama ukitoa manguo, hata kama ukiharibu heshima, hata kama ukipaka damu, hata kama ukipaka tope, bado Injili inahubiriwa na Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
Even if you strip your clothes, even if you take away our honor, even if you apply blood or mud on us, the gospel is preached, and Jesus Christ is the Lord of Lords.
Anaongea na mtu
I'm speaking and saying, Joseph,
Yusufu, ndugu zake walimuuza kwa fedha, walimuuza kwa fedha, walitumia fedha.
his brothers, sold him in money, they sold him in silver, they sold him in silver.
Na Yudas ambaye alikuwa karibu na Yesu aliuza Yesu kwa fedha.
But Judas also, who was close to Jesus Christ, sold Jesus Christ for silver.
Lakini niongee juu ya fedha.
But let me speak about silver.
Paulo anasema shina ya mabaya yote ni kupenda fedha, na waliotutangulia waliharibika kwa sababu ya fedha, na kwa sababu ya fedha ndiyo Yusufu ndugu zake walimuuza, wakatoa mavazi yake,
Paul says, the beginning of all problems is love of money. And those who went before us, they were destroyed because of money. They were destroyed because of money. That's why Joseph sold him. And they took off his clothes.
wakaua mbuzi ambayo inabashiri pepo ya mauti, wakaipaka kwa nguo, wakaenda wakaeleza, wakasema ya kwamba Yusufu anakufa, Yusufu anakufa.
They killed a goat. And it showed that it was the spirit of death upon that cloth. And they told his father, they told him, Joseph is dead.
Na walipoweka Yesu kwa msalaba, Wayahudi walijua ya kwamba wanamumaliza Yesu Kristo, lakini Biblia inasema kwa
Joseph is dead. And when they placed Jesus Christ on the cross, Jews thought they are killing Jesus Christ. But the Bible says, when he was raised up on that cross, when he was raised on that cross, that's where salvation was gotten.
kuinuliwa kwa nyoka ya shaba ndipo wokovu iko. Lazima Yesu ainuliwe ili kwamba mataifa wamjie Kristo.
Jesus was lifted up so that nations can come to him.
Anaongea na mtu ya kwamba mateso na shida Yesu amezipitia.
Let me speak and say, when you go undergo, Jesus went through troubles, but Isaiah said, by his beatings we were healed.
Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tunapona, kwa kusulubiwa kwake, kwa majeraha yake sisi tumepona.
When he was crucified, when he was injured, we have been healed.
Kwa sababu ya uponyaji wangu mimi, lazima Yesu apigwe.
Because of our healing, Jesus Christ was to be beaten so that I could get healed.
Kwa sababu ya uponyaji wangu mimi, lazima ndoto ya Injili ya kufikia mataifa iwe Masadukayo, walimu, waandishi hawakuamini ya kwamba Injili itaendelea.
Dreams of gospel, dreams of the gospel of the nations. When the Sadducees, when the teachers, when the writers, when they did not believe that the gospel was going to go on, and they thought that they had killed him on the cross, the soldiers did something.
Alafu walikuwa wamemweka kwa msalaba. Maaskari walifanya siaka, wakasema kama wewe ndiye Kristo, bashiri nani anakupiga?
They said, if you are Jesus Christ, predict who is beating you up.
Na ndivyo walimsumbua Yusufu.
And that's what they did to Joseph.
La shakate grose de pai. Niseme na mtu ya kwamba katika maisha ya kawaida unaweza ukasumbuliwa na mandugu, unaweza ukapewa majina na mandugu, maana huwezi ukasalitiwa wewe na mtu asiyekufahamu.
Let me say, in our life, you can be disturbed by your brothers. Your brothers can name you and nickname you because you cannot be destroyed by the person who is closest to you is the one who is going to betray you.
Anayekufahamu wewe ndiye atakayekusaliti, lakini hata akikusaliti bado hajakumaliza, bado hajakumaliza.
But even if they betray you, they have not destroyed you. They have not ended your life.
Hata akibadili jina lako, hata akitembea na nguo yako, hata akiichovya damu, bado hata wakichezea mavazi yako kura, bado hawajakumaliza.
Even if they name you, even if they take away your clothes, even if they dip it in blood, they have not done anything to you. Even if they cast lots on your clothes, they have not destroyed.
Nampenda Yesu sana.
I love Jesus Christ.
Alipofika juu ya mlima ambao unaitwa Golgotha, akasema yote imekwisha, akasema yote imekwisha.
When he was on the mountain, Mount Golgotha, he said all is finished. It is all finished.
Hapo alikuwa amebashiri ya kwamba yote imekwisha, na leo nimesimama kwa madhabahu ya Golgotha, ninasema yote imekwisha.
He predicted and said, he meant all is finished. And today, he is standing on the altar of Golgotha. All is finished.
Katika mateso unayoipitia, hata kama mandugu wanakuinukia, maroho za kifamilia zimesimama kwa ajili yako, bado Mungu yuko, bado Mungu anaonekana, bado Mungu anatenda, bado Mungu anaonekana.
All that you are going through, even if your brothers have risen up against you, spirits of the family have stood up against you. God is there. God is there and is alive. God is still active. God is still seen right now.
Haleluya!
Amen.
Kama uko hapo utasoma Yohana sura 19 mstari wake wa 28.
John 19 verses 18.
Ah, haleluya Jehova.
Yohana 19.
28. 38.
Hata baada ya hayo Yusufu Arimathaya,
Hata baada ya hayo Yusufu Arimathaya,
naye ni mwanafunzi wa Yesu,
naye ni mwanafunzi wa Yesu,
lakini kwa siri,
lakini ni kwa siri,
kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa
kwa hofu ya Wayahudi alimuomba Pilato. Yusufu wa Arimathaya ambaye ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri akaomba,
ili aondoe mwili wake Yesu.
akaomba aondoe mwili wake.
Na Pilato akampa ruhusa.
Pilato akamupa ruhusa,
Basi akaenda akauondoa mwili wake.
akaenda akauondoa mwili wake.
Akaenda Nikodemu naye.
Haleluya! Hiyo nataka tu. Baadaye palitokea mtu anayoitwa Yusufu wa Arimathaya, akaenda kwa Pilato akaitisha mwili wa Yesu, maana alikuwa mwanafunzi wa siri.
Afterwards, there was somebody called Joseph of Arimathea, and he went to Pilate and asked for Jesus' body. Because he was secret, he was a secret disciple.
Hakusaliti yeye, hakumkana Yesu yeye, alioperate kwa siri.
He did not betray. He did not betray Jesus Christ. He did things in secret.
Nataka sana watu ambao tuko nao kwa siri, nataka wale masponsa wa siri, nataka wale watu wakifanya kitu hawataki wawapigie mikono, wanafanya vitu kwa siri.
I like people who do things in secret. Sponsors who sponsor in secret. Those people who don't like publicity when they do work for God.
Maroho za kifamilia haziwaone wale watu wa siri, hazione wale watu wa siri, kwa maana hawajionyeshi.
When spirits in your family, they can't rise up. They don't see such people. They don't attack them because they are not boastful.
Napenda sana jina hili Yusufu, napenda sana jina hili Joseph.
I like the name Joseph. I like the name Joseph.
Kumbe ni wao walimzika pia Kristo, kumbe ni wao walimkimbiza Kristo kutoka mji, kumbe ni wao walitoa kaburi yao.
They are the ones who also buried Jesus Christ. They are the ones who also buried Jesus Christ. They are the ones who contributed a burial place.
Na heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
It's better the end of a matter be instead of the start.
Haleluya!
Amen.
Nani alikuuza na nani alikununua?
Who sold you?
Hiyo ndiyo topic yangu.
And who bought you?
Nani alikuuza na nani alikununua?
That's the topic. Who sold you? And who bought you?
Ninasema kuna mandugu walikuuza wewe.
There are brothers who may have sold you.
Shida unapitia, kuna watu walikuuza.
The troubles you are going through, they may be people who sold you.
Masumbufu uko nayo, kuna watu walikuuza. Waliuza biashara yako, wakauza ndoa yako, wakauza afya yako.
They sold your business. They sold your marriage. They sold your health.
Uko katika problem leo, kumbe kuna watu wamesimama kinyume yako, walikuuza na haukujua.
You are in troubles now. But there are people who are opposing you. They sold you unknowingly.
Lakini kama leo Yesu aliingia kwa kaburi na baada ya siku tatu akafufuka, nasema toka katika mikono yao, toka katika uwezo wao.
But today, if Jesus got into the burial and woke up after 3 days, I command you to come out of their hands. I command you to come out of their hands.
Mungu akuokoe leo na mikono yao.
Let God deliver you from their hands.
Mungu akuokoe leo na waliokuuza, wakauza ndoa yako, wakauza biashara, wakauza kazi, wakauza maisha, wakauza akili ya watoto, wakauza, wakauza.
Let God deliver you from those who sold you. They sold your marriage. They sold your marriage. They sold your business. They sold your life. They sold your brains.
Lakini leo toka.
They sold. But today I command you to come out.
Kama Yesu ametoka kwa kaburi, na wao watatoka kwa mikono yao.
If Jesus rose, today you will come out of their hands.
Wamekusumbua vya kutosha, wamekuinukia vya kutosha, wamefunga manjia zote, wametaka kwamba usipenye, na kwa sababu wewe ulikuwa kwa mikono yao, wanakuongoza jinsi watakavyo.
They have disturbed you for long enough. They have risen up against you for long enough. They have blocked all your ways. They don't want you to go through. But because you were in their hands, they led you how they wanted.
Wao ndio wako na remote control, lakini leo unatoka kwa mikono yao, maana kifo na mauti Haikumuweza Kristo.
They remote controlled you, but today you are coming out of their hands. Because Death was not able to overcome Jesus Christ.
Kifo na mauti haikumuweza Jesus.
It was not able to overcome Jesus Christ, but also witchcraft will not destroy you.
Na wewe pia uchawi wa kifamilia hautakuweza, madhabahu ya kimapepo haitakuweza.
All those altars of evil will not destroy you.
Wenye walichimba shimo waanguke wenyewe, wenye walitega mitego iwashike wenyewe.
Those who dug that pit, let them fall into those pits themselves. Whoever laid snares, let them fall into those snares.
Ninasema hawatakuhangaisha tena.
They will not disturb you anymore.
Pasaka hii, Pasaka hii ni Pasaka ya ufunuo, ni Pasaka ya ukombozi.
This Passover period, it is a Passover of revelation. It is a Passover of deliverance.
Imetosha kusumbuliwa, imetosha kuinukiwa.
It is enough. It is enough to be destroyed.
Wamekutembeza vya kutosha, wamekuvua vazi vya kutosha, wanakuvika aibu kuliko kukuvika mavazi.
It is enough to be taken around. They have taken off your clothes long enough. They have given you shame instead of clothes.
Na ninasema katika jina la Yesu, kwa hii Pasaka ya 2021 ni Pasaka ambao tumeshangilia Jehova kwa nguvu na kusema ya kwamba namna walikusumbua, namna walikuuza, na kwa mikono ya watu ambao walikununua, na kwa mikono ya watu ambao uko kwao, wakafikiri watakuua kwa Pasaka hii, wakafikiri watakunyonga, wakafikiri wataharibu biashara, wakaharibu sifa yako, wakataka kwamba utayarike, usumbuke katika maisha.
I'm speaking in the name of Jesus Christ. During this period of 2021, this is a Passover that we will praise Jesus Christ by force and say that the way they disturbed you, the way they sold you, to the people, and in the hands of those people who sold you, and they thought they will destroy this during this Passover. They thought they will destroy you and destroy even your business. They destroyed even your name so that they can disturb you completely.
Ninasema inatosha, ninasema inatosha katika jina la Yesu.
Today I'm speaking and saying it is enough. It is enough. In the name of Jesus Christ, they sold you, but they'll know they sold fire.
Walikuuza, lakini watajua ya kwamba waliuza moto. Yuda hakujua kitu kimoja, ya kwamba maisha ya Yesu ilikuwa na unabii.
Judas did not know one thing, that the life of Jesus Christ had a prophecy.
Kwa maisha ya Yesu kulikuwa prophecy ya kwamba atazaliwa na atakufa, na ole kwa yule, ole kwa yule ambaye atakayemsaliti.
There was prophecy in the life of Jesus Christ that he was to be born and he was to die. And woe to that person, woe to that person who was going to betray him.
Kumbe Yuda alikuja kutimiza prophecy.
Judas came to fulfill that prophecy.
Ole kwa yule atakayemsaliti inamaanisha ya kwamba yeye mwenyewe hata kama ukimsaliti yuko hai.
Woe to that person who betrayed Jesus Christ. It meant that he himself, even if you betray him, he is still alive.
Yesu yuko hai, lakini ole kwa mtu utajigonga kwa mtu ambaye yuko hai.
Jesus is alive. But woe to you who is fighting people who are alive.
Mandugu za Yusufu walifanya kosa kubwa sana, maana hawakukumbuka ya kwamba maisha ya Yusufu ina ndoto.
The brothers of Joseph did a mistake. They did not remember that Joseph's life had a prophecy.
Maisha yako ikiwa na ndoto, atakayekugusa atapambana na ndoto zako, maana wewe uko chini ya prophecy.
Whoever is going to touch him is going to be destroyed by your dream, because you are under prophecy.
Ndugu yako akiwa chini ya prophecy, ukimuinukia utakufa mbele yake.
If your brother is under prophecy, if you rise up against him, you will die before him.
Ajabu ni kwamba mandugu za Yusufu walikuja kupiga magoti mbele yake, na Yusufu aliwaambia, pole sana ndugu zangu, mlilolifanya Mungu alitaka kujulisha ya kwamba mimi niliwatangulia nyinyi.
The brothers of Joseph came and knelt before him, and Joseph told them, I am sorry. Whatever you did, God wanted it. He wanted you to know that I came before you.
Na Yesu ameambia wanafunzi, mamlaka yote ninayo, nimeshinda kifo na mauti, na ninawatangulia kwenda, na nyinyi hubirini habari njema, mimi niko hai.
And Jesus told his disciples, all the authority belongs to me. I won against death, and I am going ahead of you so that you can preach the gospel. I am alive.
Roho yangu furahi. Unamwamini mtu ambaye yuko hai?
Today, let my heart be rejoiced. I believe in somebody who is alive.
Naamini Mungu aliye hai, ambaye hajawahi kushindwa, ambaye hajawahi na hata kufa, yuko hai.
I believe in the God who is alive, who has never been defeated, who has never and has never died. He is alive.
Mungu akubariki.
Let God bless you.
Wote ambao walikuuza na wote waliokununua watakukosa.
Whoever sold you and whoever bought you, they look for you and they'll not find you.
Unatoka kwa mikono yao leo.
You are getting out of their hands today.
Leo ninakuombea, leo ninakubariki.
Today I'm praying for you. I'm praying for today.
Unatoka kwa mikono yao, hawatakuongoza.
I'm blessing you today. You are coming out of their hands.
Utaenda jinsi wanavyotaka, lakini utaenda jinsi Mungu anavyotaka.
You will not walk the way they want, but you will walk in the will of God.
Leo unakombolewa.
Today you have been delivered.
Waliuza mali yako, waliuza manyumba, wakauza magari, waliuza ndoa yako.
Those who sold your property, they sold your cars, your houses, your marriage.
Unafikiri uko hai, wao ndio wanakuongoza, lakini hawatakuongoza tena.
They think you're alive. They think they have you in their hands. But today, I'm taken out of that life together with the Passover and the resurrection of Jesus Christ.
Na kutoa kwa hiyo maisha pamoja na ufufuko wa Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba leo unafufuka na Yesu Kristo.
You are getting alive.
Bwana na akubariki.
Let God bless you.
Amen.
In Jesus' name.